بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إخوة الإيمان، tunaendelea na silsila za kalimat za kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Tunasoma kitabu cha Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu ta'ala kwa jina Istiqbalu Shahri Ramadhan. Tumefikia leo ni darsa ya 4. Sema Sheikh rahimahullahu ta'ala, hikamu siyam, hikma za saumu. Awalan, sema kwanza kabisa, annahu shukrun li ni'ami llahi subhanahu wa ta'ala, ni kule kufunga hikma yake ni kushukuru zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha ni'matu alqur'ani kama sabaq, ni miongoni mwa hizo neema za Allah tabaraka wa taala juu yetu ni neema ya Qur'ani kama ilivyotangulia kuelezewa jambo hilo. Thaniyan, hikma ya pili, anna al-abda umira bis-sawmi min ajli an yahbisa nafsahu an ma'siyati Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa huyu mja ameamrishwa kufunga kwa ajili ya kufunga au kuifunga ile nafsi yake na kuizuilia ile nafsi yake na kutenda maasia au na kumuasi Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala. Fayumarrina nafsahu ala ta'ati rabbih subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kuizoesha na kuipatia mazoezi ile nafsi yake juu ya kumtii Mola wake aliyotakasika na kutukuka. Wayahbisaha anil maasi tawa'iyatan lillahi azza wa jalla, akawa ni mwenye kuizuilia ile nafsi yake na maasia kwa hali ya kumtii Allah azza wa jalla. Thalithan, hikma ya tatu ya ibada hii ni ya saum. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala, annaka idha ju'ta wa 'atishta dha'afat ash-shahwa allati tadfa'u ila al-ma'asi, ni kuwa wewe lau utashikwa na njaa na utashikwa na kiu, basi ile shahwa, yale matamanio yenye kumfanya mtu na kumsukuma mtu kuingia kwenye maasia yanadhoofika, au shahwa kama ile inadhoofika. Walihadha jaa fi alhadithi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Ndio kwa sababu hii ni kuwa hii ni saumu au njaa na ile kiu hudhoofisha zile shahwa na matamanio ya kumpeleka mtu kwenye maasia. Ndio imekuja kwenye hadithi Mtume alayhi salatu wassalam akisema, enyi kongamano la mabarobaro, akiwa khatibu wa mabarobaro, atakayeweza miongoni mwenu uzito au majukumu ya ndoa basi aoe. Waman lam yastati', na yule asiyeweza kutekeleza mahitaji yale ya ndoa, basi fa alayhi bisawm, ni juu yake au ajilazimishe na saumu. Fa innahu lahu wija, kwani hiyo saumu ni kinga kwake yeye, yani kinga na yale maasia. Naam. Ay, asema shekhe, yani maana yake yakunu lahu bimanzilati alwija, ile saumu inakuwa ni kama ni yenye daraja au ni yenye cheo cha kinga. Dhalika liannahu yudayiqu as-subula ila ash-shahwa allati rubbama tahmilu al-abda ala ma'siyati Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni kwa sababu ile saumu huzifanya dhiki zile njia au huzifanya nyembamba zile njia, wakazifaa ile saumu ikazibana zile njia zikawa ni zenye dhiki, zisiwe ni kunjufu, yani njia ambazo kwamba ni zenye kumpelekea mtu kwenye matamanio na shahawat ambazo kwamba huenda zikambeba yule mja na kumuingiza kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo njia kama hizo saumu ikazibana, ikazitia dhiki, ili binadamu yule asifike kwenye kumuasi Allah tabaraka wa ta'ala.
Naam, asema Sheikh rahimahullah ta'ala, rabi'an, hikma ya nne, anna khuluwa al-ma'iddati min at-ta'ami wash-sharabi yudayiqu majari ad-dam allati yaslukuha ash-shaytan, ni kuwa kule kukaa tumbo na kukaa tupu pasina chakula na kinywaji, jambo hili hufanya huzitia dhiki, huzifanya nyembamba zile njia za kupita damu, yani haziwi pana, ambazo kwamba njia hizo ndio anazitumia sheitani kupita na kutembea kwenye mwili wa binadamu. Kwa hivyo sheitani pia huwa si rahisi kumchukua mtu kama yule na kumpeleka kwenye maasia. Khamisan, hikma ya tano, sema Sheikh rahimahullah ta'ala, warada bi anna as-siyama yakunu sababan fi as-sihha biidhnillahi ta'ala, imekuja kuwa hii ni saumu huwa ni sababu ya mtu kupata siha na afya, lakini kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, pale anapoidhinisha Allah tabaraka wa taala. فإذا تعود الإنسان على كثرة الصيام فإن الله سبحانه وتعالى يعوضه. Basi mtu anapozoea, anapojizoeza kukithirisha saumu, kuzidisha funga, basi Allah tabaraka wa taala humpa badala. Dhalika bi anna alfadalat tadhhabu wa tatalasha, ni kwa kuwa yale mabaki au machafu au chafu yani ulioko kwenye mwili ambao kwamba ndio wenye kusababisha na kuleta maradhi hupotea na huondoka kwenye ule mwili wa binadamu anapokuwa ni mwenye kufunga. Ama kathratu al-akli washurbi, ama kule kukithirisha kula na kunywa, mtu akakithirisha kula na kunywa, fayusabbibu an-nukham, fayusabbibu at-tukham, si an-nukham, at-tukham. Asema ama kathratu al-akli washurbi fayusabbibu at-tukham wa yusabbibu al-amrad, kule kukithirisha kula na kunywa jambo lenye kusababisha yani maradhi na kuleta udhaifu wa mwili, mtu akawa na maradhi. Falidhalika kana as-sawmu sabilan ila as-sihha, na kwa sababu hiyo asema Sheikh rahimahullah ta'ala, ndo ikawa hii ni saumu ni njia ya kumfanya mtu afikie kwenye siha, yani apate siha ya mwili. Naam, asema Sheikh rahimahullah ta'ala, رابع سادسا، ثم أسمى ثم لتتذكر أيضا إخوانك، yani katika miongoni mwa hikma za ibada hii ni ya saum ni kwa kuwa wewe uwakumbuke wale ndugu zako, wakumbuke ndugu zako almuhtajin, yani alfuqara walmasakin, ndugu zako wale wenye haja miongoni mwa mafukara na wale masakin. Wakumbuke ambao hao mafukara na masakin, alladhina yaqrisuhum aljuu, wale ambao kwamba ni wenye kukumbwa na kufikwa na hilo jambo au kwenye kufikwa na njaa, wenye kuzoea, yani wenye kupatikana na njaa. Maskini na fakiri daiman huwa ni watu ambao kwamba wako na njaa, yani chakula hakiwatoshelezi. Walladhina yusibuhum ma yusibuhum min aljaa min alhaja, wenye kufikwa na yenye kuwafika miongoni mwa mahitaji. Asema jambo kama hilo likawa ni lenye kukufanya wewe ni mwenye kuonea huruma, au saumu ikawa ni yenye kufanya wewe mwenye kuonea huruma unapohisi ile hali kwa ule mwezi, ukajua kwa kuna wenzako ambao kwamba mwaka mzima wako kwenye hali hiyo. Naam, asema Sheikh rahimahullah ta'ala, fahadhihi kulluha min alhikam, hizi zote ni katika hikma, ni miongoni mwa hikma za ibada hii ya saum. Wa ahamuha, na iliyokuwa muhimu zaidi katika hizi Hikma za saumu, dhabtu nafsi, ni kule kuidhibiti na kuizuilia ile nafsi, wa riyadhatuha wa tamrinuha ala taati rabbi subhanahu wa ta'ala, na kule kuipatia mazoezi ile nafsi juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tutakomea kwenye hilo biidhnillahi tabaraka wa taala. Darsa itakayofuatia tutaendelea na taarif ya as-sawm, maelezo ya saumu kwenye lugha ya Kiarabu na kwenye maana ya kisheria. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.